Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Mighty Records.
Nasororire tata kwana nanchi nonda iyalero kwana nanche omoyo ne ochandekire kwana nanche nituko kaligochaka kwana nanche mugasogati tata kwana nanche marongo bayeweka kwana nanche onye torigo kwana nanche tata tirikobaiga nyetorigo kwana nanje tata tirikobaiga. Tata kwana nanje. Kwana tata
kwana nanje. Nyetorigo kwana nanje. Tata tirikobaiga. Nyetorigo kwana nanje.
Kwana nanje.
Tata tirikobaiga. Kwana. Tata kwana nanje. Kwana. Tata kwana nanje. Nyetorigo kwana nanje. Tata tirikobaiga. Nyetorigo kwana nanje. Tata tirikobaiga.
Yakobo yo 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 Yakobo akarwana na malaika obutuko bugima kamotebete ngokobwatuka onye togonsesenia kamotebete ngogotiga onye togonsesenia narerire sore sesenia tata narerire rora obure ubwane narerire rora emechando yane tata tingokobwatuka onye togonsesenia tata tingokobwatuka onye tukongimokia ngogoteba ninjo tukwanerane unasema njo tusemezane. Come we reason together, you do say no ndaigerero nachiri tukwanerane natigire byonsi tata nachiri tukwanerane.
Tata kwana nanje. Kwana. Tata kwana nanje. Nyetorigo kwana nanje. Tata tirikobaiga. Nyetorigo kwana nanje. Tata tirikobaiga. Kwana. Tata kwana nanje. Kwana. Tata kwana nanje. Nyetorigo kwana nanje. Tata tirikobaiga.
Kwana nanje ugakwana na Yobo erekawira unawakwane tena Musa kwenda nanje.
Tata kwana nanje nachira solo mwana ndokwana n'omubiri bwange tindi nonde Yesu ndatame tindi nabutamere ensi naye Yesu bwekanaligereri kwana n'obugima bwane kwana n'enyumba yange kwana monenone kwana kwana Yesu kwana nakurangirire.
Shaddai. Hallelujah. Hallelujah.
Tena ujambo, wakati mwingi tena, na leo imekuwa siku njema kwamba nimekuwa katika safari ndefu kutembea hadi kufika katika mji wa Bomachoge Nyagenge. Kwa wale ambao sana sana nazungumza lugha ya Kikisii, leo naomba nichanganye na nipate kuongea Kiswahili peke yake ili tupate kufikisha ujumbe kwa wenzetu wale ambao hampati lugha ya Kikisii. Ni channel yetu moja ya Mwamogusii TV ambayo iko nambari 1 kukuletea yale ambayo yako vijijini. Nimekuwa nikiambia wengi kwamba huende ikawa kwamba kesho, kesho kutwa niko nyumbani kwako ama niko maeneo ya kwenu kabisa. Sasa si muda mrefu sana tumekuwa katika eneo hili ambapo pata kumpoteza mwenzetu Belden. Nilikuja katika hiyo route, kama umeangalia hiyo barabara, ndio nimekuja kumuona dada yetu hapa ambaye pia alipata accident miaka kama 4 imepita. Imekuwa ni kung'ang'ana hapa na pale katika familia ili kuona kwamba wataweza kumrudisha mwanao katika ile hali ya kawaida. Halijakuwa jambo ambalo ni rahisi hivyo, ndio maana nimeona kwamba wacha nije ili nipate kuongea na wenzetu wale ambao wako hapa na wale ambao wako mbali, tuone kwamba ni wapi ambapo tutaweza kusaidiana. So moja kwa moja nataka nikupeleke kwenye kipindi chenyewe ambacho kinasema kwamba msaidie mwenzio akiwa hai. Tumechagua jina hili kulitumia kwa sababu wengi huwa wanajitokeza wakati ambapo mtu ashaenda, na wakati ambapo yupo na anahitaji msaada, hamna mtu wa kumsaidia. So tumepata kufanya mawili matatu yale ambayo ya kusaidia wenzetu, na bado tunaendelea, safari inaendelea. Hata kama kuna changamoto, siku nenda siku rudi, bado tunang'ang'ana na kusema kwamba lazima tufikishe ujumbe na lazima wenzetu wapate msaada. Ikiwa kwamba watasaidika ni sisi ambao, wale ambao tuko hapa na wale ambao wako nje ama wamelifanya jambo hilo, wanaweza kushukuru na kusema kwamba we have done something somewhere na tumeweza kuleta furaha katika mtu mmoja katika jamii. Haswa wakati ambapo tumepewa vitu ambavyo tunavyo sasa, magari tunayo, pesa tunayo, kila kitu tunayo. Tumepewa ili tupate kutoa, tumepewa ili tupate kumaliza matatizo yale ambayo tunayo, changamoto zile ambazo tunazo kila siku. Ikiwa kwamba kwako hujapata changamoto, jirani yako ako na changamoto, mwanao ako na changamoto, ndugu yako ako na changamoto. So chochote ambacho umepewa, umepewa kipate kutumika kwa watu wote. Ndio maana tunasema kwamba pesa ambazo tunazo, magari tunazo, si yetu. Mtu unakuta kwamba unacho kila kitu, lakini umeenda umekiacha. Sasa ukienda umeacha kila kitu na hukuweza kusaidia hata jamii, hata ukifika mbele zake Mwenyezi Mungu anakuuliza, kweli, I gave you everything. Ulifanya nini? Umekuja hapa. Wale ambao umeacha huko chini wameteseka, kuna pesa kwa banki, kuna magari, kuna nini. Umesaidia nini katika jamii? Unakuta kwamba kule mbinguni hauna ponga point. Acha tuingie moja kwa moja tupate kuzungumza. Najua kwamba unauliza huyu ni nani kweli, ametembea wapi? Nataka aje tupate kuongea mawili matatu, na ikiwa kwamba utaguzwa mahali, tafadhali, ikiwa kwamba una chochote katika simu yako, una chochote katika banki, chukua hatua na tupate kusaidiana. Wajua binadamu lazima tusaidiane. Na nataka nikwambie kwamba hatujamaliza kuleta vipindi, ndo tumeanza sasa. Wanasema kwamba ndo mkoko unaanza kualika maua. Mtazamaji, ndo dada huyu nilikuwa nakwambia, na najua kwamba wengi mmemuona, ama miaka 4 ambayo iliyopita ulisikia accident iliyofanyika katika shule ya St. Mary's Nyamawa Girls. Hii ajali ikitokea, mimi nilikuwa katika mji wa Kisii Town, nikaona wengi wanalia, wako wanajua kwamba wanao wako salama pale, na nikaona kweli wengi wameumia, nikaona mikono imebaki kwa barabara pale. Basi na kujua kwamba siku moja nitakuja kukutana naye huyu dada ambaye aliathirika kwenye ajali hiyo ya barabara katika shule ya St.
Mary's Nyamagwa. Sasa tuko naye dada hapa, na tangu hiyo miaka 4 amekuwa aking'ang'ana sana, amekuwa akijaribu sana kuona kama atarudi katika hali yake ya kawaida, lakini halijakuwa jambo rahisi. So ndio maana nimekuja hapa, sababu imekuwa kwamba watu wengi wameguswa sana walipoona kilipo ambacho walichofanya kwenye runinga moja, na akasema kwamba hakika huyu mtoto ni wetu, ni mwanetu, tungeomba kwamba upate kutusaidia kumfikia ili tuone kama tutachanga na tuone kama kuna kiungo hata kimoja ambacho tutaweza kurudisha, hata kama si kile ambacho aliumbiwa, kile ambacho hata kuwekewa, at least tabasamu itarudi katika moyo wake ama kwenye familia yake. So nimekuja hapa mwenzetu, popote pale ulipo, tukupe historia kidogo kwamba ni nini ambacho kiliweza kufanyika kule, na tangu wakati huo ni kung'ang'ana kupi ambako wameweza kung'ang'ana hadi siku ya leo, na tunahitaji msaada wako. Huwa nakujanga kila wakati na nikwambia kwamba nakuja kwako kwa maneno matatu: utusaidie na advice, utupe pesa na utuombee. Hayo ndio mambo matatu haswa ninapoenda mahali yananipelekanga huko. Ikiwa kwamba una pesa, tusaidie maombi, na ikiwa kwamba maombi nayo utashindwa, tupe advice kwamba ni nini ambacho tutakana tufanye kwa yule mgonjwa ambaye tumetembelea, kwa yule mtu ambaye tumetembelea, ili apate kusaidika. Mambo haya tunayafanya kwa kujitolea, ni moyo. It's not a matter of business. Ni moyo ili tupate kusaidiana katika jamii, kwa sababu viongozi wakiwa katika jamii ni kuona yale mambo ambayo yanamkumba mwananchi na kuyaweza kuyarahisisha ili tupate kusaidiana. Viongozi hawawezi wakasaidia kila mtu, na labda kazi yao ni mingi. Ndio maana kama sisi wananchi, kama sisi Mwamogusii TV tumejitokeza kuja hewani na kusema kwamba wacha turahisishe kazi, wacha tusaidiane kule ambako tunaweza, at least jamii yetu ipate kuwa na tabasamu na tupate kupunguza yale matatizo yako katika jamii. Kumbuka kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Alafu tukishikana tunaweza tukafanya mengi katika jamii. Basi niko naye dada hapa ambaye anaitwa Fera. Fera, jina la pili?
Moraa.
Moraa. Sasa Fera Moraa, nataka tu tujue kwamba hapa tuliko ni wapi haswa kabisa?
Hapa inaitwa Bomachoge.
Bomachoge.
Kijiji inaitwa Nyagenge.
Nyagenge. Nani MCA?
MCA anaitwa Rosa Orondo.
Rosa Orondo. Rosa Orondo sijaimsikia, it is the first time. Na MP wetu hapa ni nani?
Alpha Miruka.
Oh, Alpha namjua. Alpha nimemsikia sikia, eh. Nadhani kwamba nimefanyia kazi kwake mara mbili tatu kushoot. Kuna compound nzuri sana. So kwanza huyu ndo nataka tusaidie tukianza kipindi, na nataka Alpha kuwa kwanza naye pia awe mtu wa kwanza kabisa kusikia kilio chetu asubuhi ya leo. Sasa uliingia shule ya Nyamagwa Girls mwaka gani?
Niliingia 2016.
2016.
Nikiwa form 3.
Form 3. Oh, ulijoin ukiwa form 3?
Eh.
Mwanzo mwanzo ulikuwa umesomea wapi? Ama umeruka tu kutoka 8 ukaingia form 3?
Nilikuwa Gakero LCK.
And then?
Then ndo form 3, nikaingia Nyamagwa nikiwa mgeni.
Okay, what happened? Ulibadilisha mazingira? Hesabu huku nasikia pale walimu wako wanafanya vizuri.
Hapana, ni ile najua mzazi sometimes anasema labda nikimpeleka hapa, si unaona iko karibu na kwetu sana. Ako na mchezo mingi, wacha nikambadilishe, labda atie bidii sana.
Okay, okay. Vizuri sana. Madhumuni yako katika kuingia shule ya sekondari, labda ungeachia, najua form 1 pale, ama uachie standard 8. Madhumuni yako vile huwa sema kwamba nataka nisome, nifanye kitu fulani, nipate kupunguza umaskini katika labda kwenye boma letu, kwa sababu wanasema kwamba ukisomesha msichana, umesomesha
na jamii.
Hivyo ndivyo wanasema, eh? Sasa wewe ulikuwa unataka ufanye nini?
Mimi napenda sana kuwa mtangazaji. Yeah, napenda sana to be a journalist.
Haya, that's serious. Kama mimi tu.
Kama wewe.
Tangaza sasa. Haya, nitangazie sasa. Wataka kutangaza habari, watangaza nini?
Hapana, presenter tu.
Presenter.
Yes.
Can you present? Sasa kamera ndo hii, tuko katika runinga ya Mwamogusii TV na niko na mtangazaji mwenza hapa, tunataka tupeperushe matangazo hapa moja kwa moja. Nataka nimpishe mwenzangu ambaye ni Fera na apate kushikia hapo, kwa sababu naona muda wangu umenipa kisogo na naondoka. Sasa namwachia Fera apate kuendelea. Fera, mpira kwako.
Nashukuru sana mwenzangu Dennis.
Yes.
Kwa kunikaribisha hapa siku hii ya leo.
Yes.
Ningependa sana leo Tuchangie umuhimu wa msichana Katika jamii.
katika jamii. Okay.
Yeah.
Okay.
Wenzangu, mtapiga simu, mtoe maoni. Sisi tuko hapa kwa ajili yenu.
Haya, sawa sawa, asante, asante Fera. Fanya introduction mzuri na tuwape watangazaji wetu ama watazamaji wetu, tuwape namba ya simu ile ambayo watakayotumia kupiga katika studio ili wapate kutoa mchango wao. Haya, twende kazi. Nipe namba ya simu ama wape watazamaji wetu namba ya simu.
07 18 77 32 74.
Ndio namba ya studio.
Ama 07 28 24 19 64. Piga simu.
Aha. Asante sana. Kumbe tunaweza. Sasa wewe utakuja studio tufanye kazi pamoja, najua kwamba itakuwa vizuri. Hiyo namba umetoa ni ya kweli?
Ni yangu hiyo.
Ni ya kwako?
Ni ya kwangu.
Haya, yule ambaye sasa alikuwa anapata kuandika, ushatoa namba kabla hata niitishe namba yako ya simu. Haya, asante sana. Sasa ikawa kwamba umejoin pale, wataka uwe mtangazaji, na najua kwamba masomo na tuseme upande wa lugha ya Swahili na Kisungu ulikuwa sawa.
Yeah.
Okay. Ulipata alama gani ukiingia kule?
Kiswahili, KCSE. Kiswahili nilikuwa na C plus, English nilikuwa na B minor.
Yes. Okay. Hiyo ni inaonyesha kwamba kweli kule ungeweza kabisa. Na sasa utatoa kitambaa ndo tupate kuongea vizuri, na wengi wanaweza shangaa mbona.
Kweli.
Haya, sasa ndo picha ya mtangazaji mwenzangu ambaye ni Fera, na imekuwa struggle for 4 years, bado nasikia kwamba ana maumivu kidogo kwa sababu ya ile ajali ambayo iliweza kutokea, na acha tupate picha halisi, ni nini ambacho kiliweza kufanyika hiyo siku, ndo at least tuje katika conclusion yetu kwamba tunahitaji msaada kutoka kwako wewe ambaye unatutazama, kutoka kwa viongozi wetu na kwa yeyote yule ambaye atabahatika kupata program hii yetu, basi tutashukuru sana. Sasa Fera, kwanza pole, pole sana.
Nashukuru. Asante.
Mungu ana sababu na hatuwezi tukajua madhumuni yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu sana sana huwa tunasema kwamba mambo yakifanyika yanafanyikanga kimpango. But nashukuru Mungu kwamba uko hai.
Kweli.
Yeah. Now, what happened?
Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 8, tarehe 12, 2016.
Okay. Yes.
Nikiwa form 3. Basi mpya ilikuwa inakuja shule. Sasa katika ile hali ya kusherehekea lazima mtapandishwa.
Yes.
Mtembee nayo hivi then mrudi shule.
Okay.
Sasa form 3 ikafika trip yetu ya kupanda basi.
Yes.
Kutembezwa kidogo, kutembezwa hivyo.
Mlikuwa wanafunzi wangapi kwenye basi?
Siwezi kumbuka.
Yes.
Lakini tulikuwa form 3, nikikumbuka tulikuwa form 3, ilikuwa ni term yetu sasa, form 3
yote Na form 3 inabebanga kwenye darasa lenu?
Yeah,
inabebanga wanafunzi, tuseme kwenye darasa sasa.
Kwenye darasa, ilikuwa ni Streams, Ilikuwa 55.
wangapi? wangapi? Stream 55.
Yes.
Na basi yenyewe ina viti vingapi?
Sikumbuki ilikuwa na Vingapi, ndo ilikuwa mpya unajua.
Hukumbuki vizuri. Okay.
Sasa ile hali ya kutembezwa kurudi shule, tukapata accident. Na hivyo ndo maisha yalibadilika sasa.
Okay.
Yeah.
Now what happened mpaka ikawa kwamba gari imeanguka? Unaweza ukakumbuka katika dakika hizo chache what happened?
Siwezi kumbuka, sababu mimi nikiamka nashtukia niko hospitali, lakini nikijaribu kusikia wenzangu walikuwa wanasema hizo brake Zilikataa.
zilikataa. Okay.
Sana dereva alikuwa mpya, hakuwa anajua hizo barabara. There is a sharp corner yenye hakuwa anajua. Yeah.
Na tuseme dereva yeye alikuwa na uzoefu wa kuendesha basi ama alikuwa mtu wa gari ndogo?
Alikuwa ametolewa Nairobi.
Yes.
Yeye ndo alikuwa amekuja na hiyo basi.
Okay.
Yeah.
Ndiye alikuwa ameleta.
Ndiye ndo alikuwa ameleta.
Alikuwa ameajiriwa na shule?
Hakuwa ameajiriwa, ni ile tu unaweza pata wewe ni dereva.
Yes.
Then unaweza tupelekea hii basi mpaka shule fulani, akaletwa hivyo.
Okay.
Yes.
So ilifika the very, very day?
Yeah, the very,
na mkaingia ndani kutembea tu kidogo.
Yeah.
Okay.
Yes.
Sasa tuseme basi imeanguka, umejipata hospitali. Ilikuwaje?
Nakumbuka niliamka tu nikisikia watu wakisema, "Si leo ni Sunday?" So I was like, "Sunday? Si tulikuwa Friday shule?"
Yes, yes.
Nikashangaa, "Sunday." Sasa ile kuamuka niko mzito, kichwa ni mzito, mikono ni mzito. So nikaamuka.
Nikaamka nikauliza, tulikuwa nakumbuka sistangu. Na nikamuuliza, kwanza kuamka mwenye nimeface ni mtu mwenye tulikuwa tumekaa na yeye.
Okay. Sasa alikuwa pia amejeruhiwa?
Yeah, colleague wangu, lakini si sana. Nikasema, si yule ndo tulikuwa tumekaa naye kwa basi?
Yes.
Nini imehappen? Saa ile like kushtuka, tena nikarudi kulala. Nakumbuka nililia sana, sababu unajua ni maisha yenye hujazoea.
Yeah, sure. Okay.
Saa nikaamka nikauliza sister yangu, kwani nini ilihappen? Akaniambia, tulia kwanza, nitakuelezea.
Okay.
Nikatulia, nikamwambia niambie tu ukweli. Akaniambia kweli, shule hiyo basi yenye mlikuwa nayo ilipata accident na umelose mikono yako yote.
Okay.
Yeah.
That's all. Pole sana. So, tuseme toka wakati huu ni miaka 4 sasa.
Yeah.
Hapa katikati kwenye hii miaka ambayo tuseme kabla corona ije na mko nyumbani, umekuwa ukienda shule?
Yeah, venye 2016 yote ni hiyo kutoka mwezi wa 8 nilikuwa hospitali. 2017 pia mpaka term 2 nilikuwa hospitali.
Okay.
Shuleni nikapigiwa simu, akaniambia uko qualified kwenda form 4.
Yes.
Nikasema term 2 form 4 nitapata nini?
Yeah.
Akaniambia haina shida, wewe njoo. Nikamwambia hapana, labda nirudie form 3.
Yes.
Akaniambia sawa, kama umeamua kurudia form 3, rudia basi. Hiyo 2017 term 2 nikaingia form 3. Saa term 2, term 3 tukatoka hivyo. 2018 nikaingia form 4. Term 1 sikuenda shule hiyo 2018 juu ya check up. Najua pia shule, unajua utalose marafiki.
Sure. Okay. So tuseme kwamba katika hicho kipindi, muda mdogo, kuna marafiki ambao umepoteza.
Wengi sana.
Kwa sababu ya Hali yako.
hali yangu.
Na tuseme umerudi shule, umekuwa ukimanage aje mambo na kuandika na kufanya mambo mengine?
Niliporudi shule, wakaniuliza, ni nani rafiki yako wa karibu anaweza kuwa anakusaidia kukuosha, kukuvalisha hivyo? Nikachagua msichana mmoja. Sasa after kwenda form 4, najua form 4 kila mtu anataka kusoma.
Yeah, kweli.
To pursue her grade.
Yeah, sure.
Ikakuwa ni ngumu, anataka kwenda class, pia mimi niko hapo namngoja. Ikakuwa ni ngumu. Nikamwambia sasa ni heri mniajirie mtu mwenye atakuwa ananifanyia. Okay. Matron fulani akakuja, sasa akakuwa ni yeye ananifanyia.
Okay.
Yeah, akakuwa ananiosha kila kitu.
Yeye akifanya mambo hayo yote, kuna vile unasikia kwamba siko sawa, ama hata akifanya kuna vile unaumia, ama uliassume tu?
Like, unajua utavumilia, Lazima uzoee hali.
Yeah.
Sababu unajua si kila kitu atakufanyia venye unataka.
Kweli.
Labda unataka akuvalishe hivi, anakuvalisha hivi.
Yeah.
Ukimwambia umefanya vibaya, labda atakasirika.
So tuseme katika kipindi hichi uko shule, bado umekuwa na ugumu.
Kweli.
Okay. Na tuseme mtu ataka akuandikie labda kwenye hisabati na lugha zingine. Sasa wewe unafanyaje? Unamwambia, unafikiria, unamwambia naandika, ama how does this thing happen kwamba anakuandikia notes na anaweza kufanya pia hisabati?
Saa notes ilifika, notes ilikuwa wananiprintia walimu.
Okay.
Kama tumefika topic fulani, naenda naprint hiyo topic yote, ananiletea, nasoma.
Yes.
So exam, ikifika exam, naletewa mtu, anakaa hapa, kuna paper yake, answer sheet, huko na question paper.
Okay.
So unasoma question, unampea, kazi yake tu ni kuandika majibu.
Kuandika. Okay. So hakusaidii mambo na kufikiria, kufikiria kwa kazi kwako.
Hapana. Si kazi kwangu kufikiria.
Okay. Kirudi nyuma kidogo, ajali imefanyika na mumepelekwa hospitali, nani aligharamia matibabu yako hospitali?
Tulipokuwa, kwanza nilipelekwa Kisii Level 6.
Yes.
Kwa kama mwezi moja na nusu, nikatolewa hapo, nikakuwa transferred kwenda Kijabe.
Yes.
Sa kutoka Kisii, nikafika Kijabe, nikaingizwa ward. Kuingizwa ward, Nikatibiwa, nikapona. Siku ya kudischargiwa, tukapigia shule tukawaambia, sasa nataka kudischargiwa.
Yes.
Hawakurespond.
Seriously?
Yeah.
Ni wanafunzi wangapi mlipata accident?
Tulipata wenye sasa tuliumia sana, tulikuwa wasichana watano, lakini hawa wanne kila mtu alitoka mkono moja moja.
Wanne.
Eh.
Okay. Na kila mtu amegharamiwa, okay. Wote ni kama mmejigharamia ama wote?
Wale wenye walibaki Kisii Level 6, waligharamiwa.
yes, Na shule?
Nikidhani na shule kama si county.
To your case, what happened?
My case sasa after kwenda Kijabe, I don't know what happened. Walikataa kulipa hiyo bill tena.
Ilikuwa pesa ngapi?
Ilikuwa almost half a million. Juu ilikuwa Yeah, 400,977.
half a million? Na who paid? Nani alilipa?
Hiyo bill sasa, tena watu wa media wakaingilia kati.
Yes.
Tena mchango ukawekwa kwa radio station fulani, wakachanga changa, then pesa zikatosha, nikatolewa hospitali.
Okay. So tuseme hadi wakati huu, hadi sasa, toka wakati huo hadi sasa, shule haikugharamika hata kidogo.
Mpaka wa leo hii.
Gari ilikuwa na insurance?
Venye walikuwa wanasema haikuwa na insurance.
Na haya mambo yaliripotiwa kwenye police station?
Yeah, walikuwa wanajua.
Kesi ya Fella, it is so disturbing, so disturbing, na kweli unaweza ukajiuliza maswali ukakosa majibu. Tumekuja hapa leo, hatujakuja kujenga nyumba, hatujakuja kujenga daraja ama mto, tumekuja tumsaidie mwanafunzi huyu Fella ili apate kufikia ndoto zake za kuwa mtangazaji. Channel yetu ya Mwamogusii haijaanza, na ikianza, I promise you kwamba Fella akimaliza masomo yake atakuwa mmoja wetu mtangazaji pale. So tuombee pia tupate kupata signal na akuwe mmoja wa mtangazaji wetu katika runinga yetu ya Mwamogusii ili tupate kusaidiana. So for now hatujapata frequency, bado tunang'ang'ana. Tukipata hata tungeenda naye aendelee kuwa pale. Najua akiongea na watu mara kwa mara, hata ile mawazo ya kufikiria sana yatatoka. Lakini anahitaji kwenda shule apate kusomea mambo na utangazaji. Akishamaliza ndo ahitimu kuwa mtangazaji yule ambaye anajua mwongozo wa kuwa mtangazaji mzuri katika runinga. Sasa safari yake ipo ndefu, safari yake ipo ya kuwekewa mikono, hata kama hajasema nitamuuliza kile ambacho anataka. Alafu masomo yapo, kwa sababu mamake anang'ang'ana, baba anang'ang'ana, si watu ambao wameajiriwa mahali, ni watu ambao ni wa kutafuta, wale wapate potea, wapate kulisha familia na pia wapate kugharamia matibabu ya Fella. So safari yake ni refu, lakini kwa hizo vitu zote, ikiwa kwamba kuna mtu ambaye atasema kwamba nataka nigharamie mambo yake ya kimasomo, nigharamie mambo na utangazaji, nigharamie mambo na matibabu, yote tutashukuru. Na hata wewe kesho, kesho kutwa ukiondoka, Mwenyezi Mungu kule ambako aliko atasema kwamba wewe nilikupa pesa na ulifanyia kitu ambacho kilikuwa kinafaa. Pesa ni nyingi ambazo tunatumia, wale ambao wanakunywa pombe wanakunywa, wale ambao wanaenda kustarehe wanaenda, lakini naomba kwamba upate kujinyima, utoe kile ambacho uko nacho kidogo, tupate kumsaidia msichana mwenzetu ama dadangu Fella. Viongozi wetu ambao mupo, na haswa tuko na women rep, na kuna wengine wa viongozi ambao ni MCA, MP, senator, tuseme viongozi wote katika Kisii yetu. Katika platform hii yetu sijawaona, but leo imebidi niwataje kwa sababu nahitaji msaada wenu kwamba kupitia kwa usaidizi ule ambao tunataka kwa Fella, nataka viongozi wetu mjitokeze. Viongozi wetu tunawachagua, tafadhali mtusaidie na mpate kupunguza ule mzigo ambao tunao katika jamii. Huenda ikawa kwamba mengi ambayo tumekuwa tukiweka katika runinga yetu ya Mwamogusii hayajakuguza vile, lakini ukiangalia Fella na ni mwanafunzi, najua kwamba labda utaguzwa. Ikiwa kwamba uko pale, wewe ni kiongozi, Wewe ni mkurugenzi kwenye kampuni yoyote ile, naomba msaada wako kwamba leo hapa nataka tusaidiane ili tupate kumsaidia mwenzetu Vera naye apate kuwa katika hali yake ambayo ni ya kawaida. Ukiamka siku moja ukose mkono ama ukose jicho ama ukose mguu, can you imagine? Ebu fikiria hapo katikati, how will you feel? Itakuwaje katika maishani mwako mote? Ushuhuda ule ambao tunatoa, na niliongea mahali kwamba ushuhuda ule ambao tunatoa, wacha tutoe ushuhuda kwamba hata kama tumelala njaa, ikiwa kwamba viungo vyetu vyote vinafanya kazi, yatakana tumshukuru Mwenyezi Mungu na kuambia kwamba Mungu, tumeamka leo, asante. Asante kwa yote ambayo umetutenda. Hii mambo yote naongea ili waone ule uzito ambao tuko nao na mzigo tuko nao, ili wapate kutusaidia. Kwa sababu ikiwa kama umeumia, hata mimi nimeumia. Kwa sababu hata vile umeongea mimi already I'm disturbed, sitaki kuona kitu ambacho kinaniumiza moyo. Vile umeongea umelia, mimi mwenyewe nimekuwa disturbed and I feel kwamba I have the same same problem. So mtu akikusaidia amenisaidia mimi, au sio?
Ni kweli.
Kwa sababu ukiwa kwamba tuseme ulikuwa vizuri, uje pale studio tusaidiane, tutangaze vizuri, ukipata maziwa na mimi nimefanya nini? Nimepata. So ukiwa salama, ukiwa vizuri, hata mie niko salama. Ukiwa kwamba umeumia, hata mie nimeumia. Si ni kweli?
Kweli.
Na mtoto akizaliwa anasema kwamba mtoto si wa mtu mmoja. Mtoto ni wa watu wote. Sababu nimekuja katika familia, labda mtu atatuona apate kutusaidia na shilingi 1000, 2000. Si unaona na mimi nimekuwa kama ndugu yako sasa hapa. So mtoto akizaliwa si wa mtu mmoja, ni mtu wa watu wote. Ukiumia nimeumia. Wewe ni dadangu na mimi ni ndugu yako. Sasa Vera, najua kwamba umekuwa ukiomba sana kwamba ningepata pesa nifanye hiki na kile, ama watu wangenisaidia, ama ningepata msamaria mwema anisaidie hiki na hiki, afadhali maisha yangu yangerudi katika ile hali ya kawaida. Ni nini ombi yako kwamba nataka ningeomba tu nisaidiwe hivi na hivi na mimi angalau nipate kuwa kama wengine?
Mimi kitu naweza omba nipate well-wisher yeyote ambaye hata yani nipate hizo artificial hands.
Okay.
Ya hizo zenye zina function. Then niendelee na masomo, nijoin college, nitimize ndoto yangu.
Okay. Na zipo? Have you tried to do some inquiry to know if these artificial hands are there?
Yeah, nimejaribu kuuliza nikiwa hospitali kwanza. Nilikuwa naulizwa kama your family is capable, unaweza tengenezewa mikono, uwekewe na maisha yako yaendelee.
Okay.
Saa unaona my family not very stable.
Okay.
Yeah.
Now, tuseme kama pesa ingepatikana wakati ule, sasa hivi ungekuwa na mikono na ungeweza kufanya yote yale ambayo unatakikana kufanya.
Yeah.
Okay. Tuseme kama sasa mkono umekatia hapa, kuna vile wanaweza fix?
Kuna vile Kabisa.
kabisa, yani vizuri. Na the other one?
Yeah.
Unaweza ukaandika kupitia kwa hii?
Kuna yenye inaandika na kuna yenye unajua iko types
Ina depend na pesa, yani mfuko.
Mfuko kweli.
Okay. Vizuri. So mikono ipo.
Ipo.
Pesa ndo hakuna.
Pesa ndo hakuna.
Ulijaribu kuulizia ni pesa ngapi?
Nikiwa hospitali kitambo sana, nikijaribu kuuliza nilikuwa naambiwa yenye ni sawa kabisa ina function vizuri, moja ni 2 million.
2 million.
Ya, unaona ni pesa mingi.
Okay.
Na family ingeweza kuraise hizo pesa.
Yeah, sure. So ukiwa hapo wewe ulianza kufikiria kwamba I can't manage to be like this, wacha niulizie mikono nione kama nitaweza wekewa. Sasa bahati mbaya kwamba familia haijiwezi. So tuseme mmoja ni 2 million na mwingine pia, but tuseme kwamba huenda wakapunguza hii kwa sababu si wote umetoka. Na tuseme sasa gharama sana sana ni huu ndio ulikuwa unatumia kuandika? Oh, this one, huh? So tuseme 2 million ikipatikana, uwekewe mkono, hali yako itakuwa shwari.
Itakuwa shwari na nitarudi shule niendelee na masomo yangu.
Okay. Sasa tuassume kwamba hata huu mwingine pia unahitaji kushughulikiwa. So tuseme tu, if we can be able to raise around 4 million, I think everything gonna be okay.
Yeah.
Okay. Haya, mtangazaji, basi gharama yetu si kubwa sana, ni 2 million peke yake. Na 2 million tukisema, okay, sisi tuko wengi sana. Kila mtu akitoa shilingi moja moja ama 100 moja moja, 2 million we can raise, we can raise, kwa sababu mtu ananunuanga gari ya 3.5 million na 2 million si pesa mingi. Unaweza ona si pesa mingi, anasema Dena, anasema 2 million si pesa mingi, but si pesa mingi. Tukimwamini Mungu yote yanawezekana. Mtu kuwa mgonjwa na unasikia kwamba huyo wa kansa ametumia 10 million. 2 million ni nini sasa kwa Wakisii?
Kisii tuko wengi sana na 2 million, actually we can be able to raise 2 million, na tukishikana na viongozi wetu, kiongozi mmoja atusaidie 200,000 ama 500,000, viongozi kama nne, na Kisii tuko na viongozi wengi sana, kama wanne watano, we can be able to raise that one na tupate kushughulikia ama tupate kusaidia mwenzetu Vera. Na wale ambao wanahusiana na mambo ya magari ya shule, akina Matiang'i, Matiang'i ndo rafiki yetu na kiongozi wetu ambaye tuko naye hapa Kisii. Mwangalie kesi, mwangalie kesi hii kwamba gari ikipata accident na wale ambao wamehusika katika hiyo accident, ni nani ambaye anatakikana kugharamia? Sababu gari nyingi zinakuanga na insurance, hata kama haikuwa inaingia kwa barabara, shule ingeweza kutoa kitu hata kama ni kidogo, hata kama ni kuweka hata mkono hata mmoja, sababu shule ni kubwa, ili mtoto apate kusaidiwa. Lakini kusema kwamba shule haihusiki hata kidogo, na wengine tuseme wale ambao walikuwa kwenye Kisii wameshughulikiwa, na huyu ambaye alienda kule Kijabe kushughulikiwa, hapo kuna question mark. Kuna question mark kwamba kuna mambo hayaendi sawa kulingana na vile ambavyo nimeweza kusikia. So huenda ikawa ni miaka 4 ambayo imepita, lakini bado faili zipo, zinaweza pekuliwa pekuliwa kidogo kidogo, tuone kwamba ni wapi ambako Vera angeweza kupata compensation, kwa sababu hajakatwa na jembe nyumbani, hajakatwa na panga nyumbani, amekatwa akiwa katika shule, na shule pia ingeweza kugharamika. So ninaomba kwamba wale ambao wanasimamia mambo haya, ikiwa kwamba tutaanza mchango wa kumchangia Vera, pia shule ihusike pale, tuone kwamba itatoa pesa kiasi gani, na ile ambayo labda mwananchi ametoa na viongozi wametoa, tupate kumsaidia mwanetu ama mwanafunzi ama dada yetu ambaye ni Vera. Vera, tuseme umekuwa hapa, wale viongozi ambao tumechagua na watu wa karibu, marafiki, akina nani wamekuwa kufika karibu wakati kama ambapo kuna na shida?
Kwa viongozi? Mi sijaona kiongozi yoyote. Kiongozi tulikuwa tumejaribu kufikia ni MCA wa kwetu. Tukampelekea mpaka picha. Tukamwelezea kila kitu, lakini since 2017 up to date, hajai respond.
Hajawahi.
Hajawahi.
Okay, siwezi tumtaje kwa majina waseme kwamba tumetumwa tupate kumharibia kura. Lakini tunaacha hayo. Huenda ikawa kwamba hakuona how serious this case is, na tutajaribu kumfikia wakati huu tuone kwamba ni wapi ambako anatusaidia. Unajua, mtu anaweza angalia shida na akaona ni kubwa sana, hawezi akaiweza yeye mwenyewe. Na wakati kama huu tumesema kwamba tunataka tuje pamoja, ase Omogusii, tupate kusaidiana na tuone kwamba tumeweza kuraise kakitu kale ambako kataweza kukuwekea mkono mmoja. Na amini Mungu kwamba yote yatakuwa sawa. Hata kama tunayaona sisi kwamba mambo yote ni magumu, lakini kwake Mwenyezi Mungu mambo yote yako sawa, na hamna jambo ambalo lisilowezekana kwake, mbele zake Mwenyezi Mungu. Anaweza akayafanya yale ambayo hatukuwa tunatarajia. Ni sawa? Haya, nataka niongee na mama kidogo, lakini kabla tutoke hapa, ni nini ambacho ungependa kuongea, Vera? Ni nini ambacho ungeweza kuongea, labda kwa marafiki, wale marafiki wamekutoroka, wengine hata hawakupigii simu, ulikuwa na company ya kutembea nayo, but you don't see them anymore. Ni nini ambacho ungeweza kuzungumza mbele ya kamera hii, na labda kuna wengi ambao nao wako na tatizo kama hili? Kiujumla, yani kiuhalisia tu, ni nini ambacho ungeweza kuzungumza hivi?
Mi kitu naweza ongea, hii safari si rahisi vile. Lazima ukuwe na moyo wa kuvumilia, sababu si kitu ulizaliwa nayo, now is a new journey.
Yes.
Lazima uvumilie na kila kitu. Mi nasema Mungu ndo kila kitu. Everything will happen a reason. So kila kitu mweke Mungu mbele na yote yatatendeka. Mi na believe siku moja well-wisher atatokea anywhere, Mungu atatuma mtumishi wake ama watumishi wake ili waweze kunisaidia nipate mkono, ni join college, nitimize ndoto yangu nami niinue familia yangu. So any well-wisher who is outside there, I humbly request mnisaidie na mimi nikuwe happiest girl ever. Thank you.
It shall happen. Unaamini?
Naamini.
Kule kwenye shule mlikuwa na CU?
CU, hapana. Unajua ile ni Catholic school, ilikuwa ya
okay, okay, okay. Ni Catholic.
Yeah.
Na huku unaenda kanisa ipi?
Hapa bado ni Catholic Yeah.
tu. Ni Catholic. Father anaitwaje?
Father Of late sijaienda, siwezi danganya kama nimewahi enda. Unajua hii hali like Yeah,
Huwezi ukaenda. Kwa kule ukienda wote wanaweza kutazama waseme.
Kama umekosa mtu, like rafiki akuje, "Hey, Vera, leo tuende church."
Yes.
Najua siwezi amka peke yangu nijipeleke, kila mtu atasema, "Hey, kwani Vera anaenda wapi? Atajipeleka wapi?"
Na pia labda kutembea kwenye barabara unasikia kwamba hauko sawa yani.
Kweli.
Pia najua kwamba kuna wengi ambao najua unaweza pita na watu wanakutazama toka nyuma, wanaanza kupokeza vidole kusema kwamba angalia na kilichotendeka, sio? So hutakangi saa zingine kwenye kujiexpose kwenye watu kwa sababu kuna vile unafeel na labda watu ukicheka unaweza fikiri kwamba wanakusema wewe.
kujiexpose kwenye Unajua unaweza tembea like umepita watu hapo alafu usikie kicheko kutoka nyuma.
Yes.
Labda hata wako wanakuongea lakini utajifikiria, "Hey, kwani mimi ndo wameongea?"
Yeah, sure.
Yeah.
Okay. Haya, mazito kweli sana. Mzito anaumia, lakini naomba kwamba ikiwa kwamba uko pale na labda unaweza tusaidia kwa njia yoyote ile, tafadhali tuomba msaada wako kwamba tunahitaji pesa kidogo hapa, 2 million, 3 million, 4 million, ili tupate kusaidia mwenzetu apate kupata mkono. Najua kwamba haya yakitendeka, Mungu kweli naye mahali alipo anaona kwamba wanangu wamefanya kazi na hatutakosa. Nimekuwa nikitoa mimi na sijawahi kosa na sijawahi pungukiwa. Instead, naona kwamba Mungu anaendelea kunipandisha siku kwa siku. Kule ambako nilikuwa sio kule ambako niko sasa. Nikitoa leo, kesho Mwenyezi Mungu tena ananirudishia. Na I told you kwamba usipotoa pesa kwa bank imejaa kule, hauwezi ukapata mahali pa kuweka nyingine. Lazima utoe pesa kidogo, ile nyingine ikikuja, ili upate space ya kuweka. Na vitu haviwezi vikaflow na vacuum, si ndivyo tunasoma? Lazima kukuwe na mpenyo kule. So ukitoa pesa, nafasi itapatikana ya kuweka pesa zingine. So tunahitaji upunguze kidogo. Sijasema kwamba watu wamejaza pesa mahali munishike vibaya ama ni nani ameona ako na pesa. No, najua kwamba tunayo. Hata mimi ninayo, sio kwamba sina. Ninayo ile ambayo niko na uwezo wa kukua nayo. Nikuwe na 2,000, nikuwe na 3,000, naweza toa 500 nipakishe 1,500, lakini hii 500 kidogo nitoe, tukaweza kupunguza ule mzigo ambao tuko nao. Na nimemwambia Vera kwamba akiwa naumia, naumia. Na huko pale najua kuna wale ambao mnalengwa lengwa na machozi, umeumia. Usiumie, uskip clip cha Vera na uende clip chengine pasi na kufanya chochote. Ikiwa kwamba umebahatika kuangalia clip hichi, tafadhali naomba kwamba fanya kitu. Nitakupa namba ya simu ile ambayo utaweza kukaeka. Vera, ulikuwa umetengeneza paybill?
Yeah.
Unayo?
Paybill.
So tunaweza tukarusha kakitu pale.
Yeah.
Simu nayo ni ya, inaweza ikaingia mtandao?
Kweli, yeah.
Sawa. Hiyo sasa kukufikia, tutakufikia kwa haraka. Najua kwamba watu wengi sana sana wanakutazama na wengi najua kwamba wataguzwa, tupate kuona kwamba ni nini ambacho tutaweza kuraise ili upate kurudi katika hali yako ya kawaida na upate kutimiza ndoto yako ile ambayo ulikuwa nayo. Na uko pale, uko sawa, uko buheri wa afya. Mungu amekuweka jinsi ambavyo ulivyo, upate kushughulikia mambo kama haya yale ambayo yanatukumba wale ambao tuko hapa, ama yale ambayo yanakumba jamii. Sasa, Mama Vera, njoo. Mama, bwakire?
Bwakire buya.
Ng'aki ogendererete?
Yaya twabokire naye kwabokire buya.
Akarongori bono mbwate?
Akarongori ndiko kare.
Gokamori?
Gotogota. Amabere nkorusia nde nusu point.
Ki? Akang'ombe okona gochuni?
Akang'ombe ngochuni rende nkonya korendera ebichuku.
Iga ekerasi ekemo? Okay, nkorusia ore.
Nkorusia nde.
Bono togotoa totune?
Tiga ango ndararangeria omwana oria gose nareta gocha otune.
Aye koratiga, koratiga ake. Bono Vera na omwana oo. Kona korigia ore ebinusu ebike ebike kwana komoira esukuru, kwana komoruera. Efees erenga kware goakana?
Bono elifu
45.
45,000? Naki bono kware konyara kwa raise mpaka 45,000? Obwate ekahawa?
Inche yaya timbwati kahawa.
Obwate echae?
Timbwati nonya echae.
Amatoke?
Yaya timbwati
Naki okogacha mpaka chibesa na 45,000 gwakana?
Igo nare kokora ebibarua abwo abanto, omonto ondangeria, namoakorera ekondo, naruta, nerina inche,
Kwerina, gwatara bosa.
Natara bosa, nana tiga akabesa aka onye naegwa aka 500, Nkogacha nsomerie omwana.
Nsomerie omwana. Okay.
Eh.
Mpaka gwaisania.
Mpaka chiaisana.
Bono okonyora omwana oikere ase agochia gokora agopungusera omozigo, naye achake gokorinda kiagera omanyete bono gokona kogota naye okoirana gochia omwana.
Naye okoirana maega.
Bahati mbaya akanyora accident.
Eh, naende bono akairana buna arenge korwa oboke naende buna omwana.
Buna omwana. Naki bono gwakeretwe esimi ng'a omwana mbanyore achari ng'aki kwanyorete habari eye?
Habari eye narenge yagwenerete togende agwo esukuru, yarenge tarehe 12 mwezi wa 8. Togatebiwa egari njachete enyi mogwenerete abaibori moche koyesabera. Rende intwe rende togachiandanda kitu kama chinsa inye iga, narosirie echae, narosirie echapati ng'ire omwana one, nere agokondora akore ki?
Ee bono.
Atiere mate Eh.
Nere agoke mama ochire, ee bono.
Bono narure roche naretire amache naumoreire eng'ombe, nkirete ngotebia buna minyoka, fera egari yabaiyeire. Nkoboria minyoke gochia ime, tinabwata buya. Naende nkaboria ng'aki, oyio ogontebia tinamaete ning'o, buna yaya egari eyio bagofera, imoka buna ore igo. Amache aria nkaruta aria, ndagera inche tikomanya, nonye amache ninche kobwata nyesibie, ngasoka, ng'ai ngosoera, buna minyoka mpaka General. General barenge gose na esukuru, buna yaya minyoka mpaka General, amaene nkogenda mpaka General, ngochia korigia omwana, nkonyora abana ebaumiete, abande ebakwete, nkogenda mpaka mochari korigia omwana oyo bakombora, nkominyoka mpaka Nyamache, omwana okombora, nkoirana oyio Ogembo, omwana okombora, kumbe iyabegetwe ase abana baria barenge bobe zaidi bakarora na okure.
Emergency.
Bakamobeka emergency.
Okay.
Bono nkamorigia omogaso oyio omogima, mpaka saa 12, mwana tinkoreti ki?
Timorochi.
Timorochi. Togocha kobuna rende omwana naki akora, nairane bono nka iga abanto baichoire ebirero base bisangirete nka iga, ngoteba bono nchera teiyo omwana inche okore ki? Omborire. Tokirete naende ake bakong'akera esimi korwa General, yaya Josephine omwana okorire ki? Otokire ng'ai are, eyio ere saa 12 unusu, na General are. Naende nkomanya korwa iga embura eyio etwete, mpaka iyabe nkonyora egari egokora ki? Ekong'ira mpaka General. Ngosoa ime, manye nkonyora omwana one noare getanda, tandochi, yabimbete omobere omogima, magoko taiyo, togasoa ebirero iga abwo, mwana tarochi kende gionsi, bono nkeboria Nyasaye, ninki eke gose? Tinchieti komanya na ninki kiagendererete. Nkarera abwo nainche ngafaint, ngaseriwa, abanto abang'ao bagacha korenda omwana oyo, nabamorenda, mambia bogaki nari ng'iranete gochia korigereria ng'a noyo one bono gose na omong'ao, nkonyora mfera, nere takoreti ki? Tarochi, tandochi. Naende nkwana koboria abanyagitari, omwana noyo one kweri? Ng'a ee oyo tari Fera? Ngateba ngochia korigia amagoro onde omwana omomanyete nkonyora ni Fera, gekogera yarenge ekara eng'ao pi. Nakora kende, ngafumuria abwo baganseria korwa nyagitari, abanto abang'ao bakaba bakomore, moiseke omwabo akaba okomorenda, bakamorenda, bakamorenda, inche tigoteba nonye nyagitari bankaneti tori kobera igaa, mpaka ngakora ki? Agaakwa etransfer gochia Kijabe. Ngateba rende tingochi komorenda, bagateba tori kogenda nyagitari, bakamoira mpaka Kijabe. Omwana oyo aberete Kijabe, bagasugurikerwa, nyuma ekere barwa igaa, bagaika nyagitari Kijabe, omwalimu agasabu chibesa asabu chikabora, agatiga abana be ebaranda.
Naki chikobora bono?
Bono tinkomanya.
Omwalimu okanete gose na administration gose?
Chibesa ati chikabora bakomobekera omonyagitari asabete chibesa chikabora akobekerwa egetanda.
Echi ne chigetanda chiabora.
Echi egetanda chiabora.
Okay.
Omwalimu oria agaonchoka onchoka na agatiga abana ebaranda akabare tiga ndare asoka narigie chibesa.
Ebaranda abwo General?
Kijabe, mbamanyeti Kijabe Akabora iga agacha nka.
Agaonchoka na iga akabora? Agatama?
Agatama.
Agatiga abana.
Agatiga abana. Nkirete saa 5 iga ya botuko, abana bakong'akera esimi, mama eh, gaki torigie nonya na 10,000 tobekerwe egetanda. Amaene ngasaba saba chibesa Nyasaye buna atari mong'iti, nkanyora abanto bakong'a chibesa. Bakomoswa momura gete akang'a 5,000, chinde chikarwa ase omwana gete rimuru siringi 500, chigatoma toma chigaisana 10, abana bakabekwa egetanda. Togafumuria abwo, omwana obeire nyagitari, mwalimu tari gochi korora mwana oria, riboti eye bagotoma naki omwana twatugutete aria ng'aki are, omwana agafumuria, mpaka Nyasaye akamokonya ase aigwete bobe rende, nonya na omotwe oyo nachandegete gotatiga atarusia egofia.
Okay. Omotwe naumiete.
Omotwe amuete bobe.
Aumiete sana.
Eh, aumiete zaidi naende noro oaumiete bobe.
Bono na omotwe ekero aumiete iga na Ko yaani nanyorete amatibabu kamili gose?
Ee, nanyorete Amatibabu, ee, nanyorete amatibabu.
Buna kwanyora amatibabu.
Bono rende yaika engaki moiso moiso, abana aba batebiwa bakore ki? Bache nka. Amaene rende bagaaka esimu gochia esukuru, omwana enyaroka eyio yamorendete, nere bare gokwana abalimu. Akabatebia bono yaikire Vera okorire ki? Oirwe erusa. Ng'a besa nchiyo, ng'aki togokora? Nkaimoka nkagenda mpaka esukuru, nkabatebia omwana oria okorire ki? Otebigwe asoke. Bagantebia besa ntobwate omong'ina, genda morore estyle morakore ki? Morarusie omwana oria nyagetari toche kaa kobairaneria.
Igo bono esukuru egakana ng'a tebwati besa?
Eeh. Bono nkabatebia nchera ki.
Bagatemoka besa bache koba?
Eeh, nkaboria nchera ki ngochia kobesa chibesa na timbwati nchera, buna mondoche nabo inde iga. Ekero bono nchera teiyo omanyete omonto kagokwa, bono naende okonyora obongo bwacharokire, nkanyora narure iga abwo naikire nka iga iga. Ngacha ngakera omogaka onde ngotora arenge echae Limuru, nkamotebia bono yasinyire, omwana oria okorire ki? Oseriwe esukuru ya kane tebwati besa. Okobua naki bono togokora, nkamotebia nchera teiyo, bono rora naki omwana oria agosoka nyagitari. Amaene abana mbare nyagitari konya korera rende bakanyora omonto omosamari mwema, bakamweresa aigwe igwe, akabatebia amaene moseririe esukuru terakwana kende na yaya, terateba kende na yaya. Bakaa omomura oyio akabaa esimi ya nini ya Tonya. Tonya nere oageragete.
Tonya Toto.
Tonya Toto. Rende agatoma chibesa echi atoma, na omogaka onde konya osebire echia nyagitari echi naki bakoroka? Echia nyagitari NHIF.
NHIF, okay.
Nere akarusia echiaye nke, na ritaya rende konya yabereire ang'e, naro akarusia chikamanya goisana chibesa echi chiasabetwe nyagitari. Nonya rirube noo rire iga erio omwana asokerete.
Okay.
Inche bono rende esukuru naye yatebire ng'a maybe batari, yaani mbache Gotoairaneri, tokabona rende baratoiraneri, nabo omwana aranye koragerera.
Mbache kobaakana.
Togacha, barimu baria mbakoreti kende gionsi, tokabera omwana oyo are nka iga iga, egacha egaika bakamorangeria gochia esukuru. Buna bamorangeria, nkaboria naki omwana agochia gosoma esukuru, naye atiga omwana aiche esukuru. Omwana oyo akagenda etamu ya kabere 2017. Akabera ororo, akabera ororo, egoika 2018, bakomotoma ng'a oyo okoenda nyagitari naende okoirana. Tamu eyio engima takoreti ki? Tachieti nyagitari. Okoirana etamu ya kabere, kogenda esukuru. Naende nkogenda nkoboria abalimu, bono naki omwana oyo agosoma, na mama ntomanyete ngokonya tore omwana. Mbora bagafumba tinachia gokora kende gionsi, nkabora kabanda bateba nkomokonya bare, mbamaete ase barakore ki? Baramokonye na eserekari. Omwana akabera, tigaikera amatemu, omwana bagateba yaya na omonto okomokorera, naki omonto agochia komokorera gaki na omwana otarasoma, na omonto okomokorera.
Bono egento nkere omwana ante naki, bakamotebia oetire gochia form 4. Nasomete? Gose bamoetetie igo komogokia?
Amatemu nakorete gose yabwate epaper yaye, noria ore komokorera.
Vera, kwasomete ase amasomo ayio gose bagocherogete?
Ase Ekere erio narenge 2016 naye narenge form 3, 2017 naye nare gochia gosoa.
Nari bono ogochia gosoera.
Bono bagantebia labda timbasa siwezi rudia form 3, niende tu form 4 direct hiyo
Lakini ebinto mbire otakoreti gati ya?
Yes, unaona ilikuwa 2016 term 2 ndo tulipata accident.
Yes.
Nikamwambia ni 2016 term 2 sijasoma anything na ndio hiyo mimi hospitali. 2017 nitaingiaje form 4? Akaniambia sawa basi. Mimi nikamwambia nataka kurudia form 3. Sasa 2017 ndo nikaingia form 3, lakini walikuwa wanataka 2018 niende 2017 niende form 4 direct.
Form 4. Okay.
Nikamwambia siwezi enda juu sijasoma bado.
Okay. Kwako wewe uliona kwamba kuna mambo yatanipita, hata kama wananipeleka kule, kuna vitu ambavyo vitanipita. Okay. Na ukaona kwamba hauna vile viwango ambavyo.
Na unaona hiyo time kulikuwa na stress, depression, vitu kama hizo.
Yes, yeah.
Hujazoea maisha, lazima ningeadapt kwanza.
Okay.
Ndo niingie form 4, at least nifanye exam nikiwa settled.
Ndio maana ukasema kwamba wacha urudie.
Yeah.
Haya. Na ina tutigire omong'ina.
Tokabua rende omwana ogo agenda kana abone naki agochia gokora amatemu, bagantebia ngokora are. Omwana oyo amaene aka tukaenda mpaka iga abwo omwalimu, nkaboria omwalimu buna ore na hakika omwana nakore amatemu? Na baba, tiga omwana gokora oroche tinsometi bono ase naki omwana agocha gokora amatemu.
Lakini igo rende okoroche ng'a gati gati aya omochando noro, nkong'aina bare.
Nkong'aina bare.
Okay.
Bagantebia yaya omwana ngokora are. Nkabatebia ninwe mwarorire. Ngatiga omwana agakora amatemu, buna akorire kera engaki ya amatemu, omwana agachandeka, omwana akangaika, omwana akarera, naende bono omwalimu agaansa komboria naki mama Vera, omwana akorera sana ng'aki togokora? Nkamotebia omwalimu nakoboria naki omwana agochia gokora amatemu. Nkamotebia nonye ninche moramopemberesa mpaka akore amatemu. Agantebia ngokora are. Bagafumuria mpaka omwana agakora. Buna akora Form 4.
Form 3? Form 4.
Ee, 2018.
Nkwakorete form 4?
Yeah.
Kabisa yani. Ulipata C plain?
Hadi ya C plain.
Wow.
Bono rende omwana bagacha.
So igo nokorete form 4?
Eh,
Ne college gwende kwenda?
Yeah.
Okay. College bono omonto arakore mambia noende?
Kabisa.
College chibesa niga mwakore mwarakorire obotuki ng'a college chibesa ng'a bagosoma?
Aye bono gaki oyo.
College gote ne ya journalism?
Yeah.
Okay.
Inche tindi koimokia step ende ng'ire bono inche.
Ekiagera bono oborwaire mboro nini gochia kona koboria college.
Eh. Bono buna arenge aria nangaigete ase obokoreri, nkabona inche moire esukuru timbwati besa, tabwati nchera, timbwati besa ngochi korika omonto achie komorenda, bono nkaombi igo ngachia kominyoka ase abanto baminto aba bande nagenda esukuru egokonye, chuna kwairete omwana oo. Bono nkabona gaki na abanto baito nabo bantebia igo, tiga ntige. Noo mberete iga iga isiko, mpaka omwana tore komoa iga iga, nabo atesegete.
So igo esukuru mwakorete bono?
Bono abalimu baria twakoranete ekero naagete esimi ekero omwana achete nka iga, omonto taiyo obogoreti simu, mbabori na rende kamwana rende ngonkonyera more omwana, omwana oiranire amagoko, nchera ki nkomomenyi nka iga iga. Mbachiri kobogoria esimi, mpaka bono iga, mbanya kobogoria esimi.
Mpaka wa leo. Naye oka give up.
Na inche nkategerera igo roche monto otasometi tori koimokia step ende yonsi.
Amaene.
Ngategerera.
Egasi eye nkobeire.
Inche gaki noboreri narenge tindageti ng'ainereria, nasomete sukuru.
Igo ogochia bono goteba ng'aki tiga nyerine, abana bane basome ekiagera inche nasomete.
Ekeene ekero okora omonto ekondo, orenge na gaki onye ndi nasomete, kanga gokorera ande siringi 200 gose 100, tiga gaki nyerine, omwana one akore ki?
Yes. Gaki kanga ninde mogondo.
Asome ase ekeene. Inche na amatemu neterete naye okorera isiko roche omogaka ominto arenge omorebi, tachiri gotira sukuru. Inche na abanto nare korera abana mpaka nkabioka ngacha riane iga. Riria Nyasaye ambioka omwana nere omokogoti.
Nere omokogoti.
Nere omokogoti.
Abana bande ng'ai bare?
Abande bachire chimbwobo, abwo nere oigwete asome.
Oh, bande gochia mbachieti gokora form Oyo ogateba nere eriso.
Bande mbachieti gokora. Nere orenge eriso, na inche nkaba tiga nyerine nyekonye.
Okay.
Gaki bono rigerio na omwana oyo oangaikire gocha, abalimu baria bakaombia, na inche nkaombia, ngacha nka iga, nkamanya koba ase omo MCA, nkamotebia gaki nkonye. Omwana ochire esukuru, okorire naende yabwate e C plain, timbwati namuna. Madam agantebia ntange ebicha eywo, nkamoa. Mpaka wa leo, nanya korora bicha eywo, nabo ntegererete mpaka chinsa echi, yaani timbwati monto ogonkonya oche otabwati monto okoraa ochie kominyoka gose onde arore naki, genda esukuru nero ya noo eragokonye.
Mwachete mokaripoti polisi?
Nachete nka tokaripoti, na abanto ba Nyamache.
Naki babatebeti?
Ebatwaripoti, tokarika rende ekesi, yaani tokarika ng'a abana bachie gokonywa. Ebinto biria rende tonya kogenda, ntogotebwa machibu. Inche bono ngacha nkarusia moyo.
Abwo polisi Nyamache?
Yaya.
Esukuru.
Bosongo, ya
Oh, mwariporete. Naki bagoteba?
Bono bateba na yaya ebinto mbire aba tiyari amang'ana karabe buya ntobatebi. Toborie mogototebia amang'ana ntwanya gotena koti togambe kende. Maene omogaka onkarusia hope inche ngatigerani gochia iga abwo bono mogaka ominto tachiri kerasi kende, bono nabo tonge buna amatino nka iga iga igo nabo torigereraneti iga ase ekeene.
Bono omwana oyo botambe botambe nabwate ekarama, na nkona gokosti ere, so naki okonyora chinusu inke kwana ko maintain?
Chinusu echi inke, nsimegete agatunguo maate iga aria.
Naki okoraiya?
Naki nkoiya naminyoki naonia. Omogaka onde akaruma bwakong'ire, kwarete okomosaba tomosaba mpaka oria ase tamanyeti, agateba gaki amaiso aya namakong'u. Akarwa nka iga akagenda bosongo iga, nabo akonya gokora kora chikondo, ototomera esabuni egekogera ninche okoboko kwa omwana oyo. Ninche Inche nkomosibia, inche nkomoira echoo, inche nkomokora kera ekemo, inche bono okoboko kwa omwana oyo.
Naye okomorageria? Everything.
Kera ekemo. Bono omogaka oyo akaba namaene nchera teiyo nonya ne chikondo chiria kware gochia bono kora ki? Rende omwana tigana. Bono are iga bosongo mosike.
Na kero kende nabo baigwete ng'a kanga mbakonye omwana oyo ase yare konyarekana. Aye nkwarakore obotati komanya ng'a amagoko ane chibesa enga?
Amagoko aye kere bai omwana oyo airanete clinic, bakaenda mpaka Kenyatta na enyaroka eyio yamwabo. Ebatebetigwe chimilioni 2.
Okoboko okomo. Koria okuya.
Ee, chimilioni 2.
Yes. Ebirengererio kwarerire.
Ebirengererio tiga ngokanie, omwana bono inche mani na fera, Nyasaye oria ogotigete obomoyo, tiga ngo tomotigere. Ambori mama, Oroche abarafiki banyangire, baria twakora nabarabwo ne chiuniversity bare, ng'aki bono nkomenya, motebie fera, ifumu riatu noche obotaka tobwate nchera teiyo, tata omino noche bono nonye naye asemereti, nchera teiyo.
Mpaka riri.
Ekeene omwana aba nonye na ewiki engima atari koria kende.
Lakini ng'ete reverse aria naigwete amang'ana aya, na kero kende nabagokuna abarai babere batato, egere tore gose ntonyore obokonyi.
Egeko na abagenti bane nare goikera, Bang'aina igo.
Yes. Abagenti omanyete gotoma omoagenti taika.
Taika.
Ekiagera gosangia omoagenti nere nabwate obokong'u bwaye.
Nabwate omoiri. Bono Osangi na iga atete nere arabeke omoiri oye, gose araegwe kende. Omanyete abanto banare goserwa. Omonto agoika ase omorai, oteba nkoira egento kia oyo, egento keria namosabete tagokora ki? Takong'a. Gose aiche akonye oyo atebe ng'a bono rika nare gokoa kende, nakonyete omwana oria twarakorane. Bono abachenti nabarabwo, tari bonsi tokwegena. Abanto bande bare batang'anete chinda, batageti baragere baraigota, bamanye komanya oyo next naki amabaki aya nkonyora are.
Ntore nabo abatureti, ka tore na abatureti, mbamanyeti omoganda.
Ekero bono mbachete bakarigia omwana oyo, bakaira chibicha, bakaira
Engaki gete tokang'ainwa tokaira mpaka Ogembo, kende nkechieti gekora ki?
Chibesa chia abaremavu.
Naende bono egaikera gati kabere nkaigwa buna barikane, nkaboria rende, ng'aki barikana baye yanyarekana
Ngwairete omogambi amasakara?
Omotureti ochete.
Omotureti, nere obwenerete koira.
Nere
bono ng'ai ekesi kia omwana gesirete?
Ekesi kia omwana eke gesirete eri bono naende bwango nari bacha bati naki na Fera taranyora kende, ntange amasakara aye na tomorusie chibicha. Nkamotebia chibicha inwe okora ki?
Morusie.
Morusie. Bono ntoranya kende twanyora mpaka bono Iga emiaka ene.
mpaka bono, emiaka ene. Taranyora kende.
Plus rigereria korona onye yachete abanto bagakonywa iga, mwana otanya konyora na esabuni ya korona egepande.
Ase ki?
Timanyeti aye. Timanyeti aye.
Mba chibesa chia korona chiro?
Chibesa nkori bare.
Na abanto nkoigwa bare.
Mpaka endagera.
Nabo bagonchoka nabo abande bagotiga.
Bagonchokana bari bantiga gatima igo, bono nkabuna nki gose.
Ki gose.
Amaene ngaka amakoti inse nkarangeria Omonene nkamotebia, aye gwantigete omwana obomoyo, ng'eterie oborwaire atambe, ndigie esabuni mosiberi, na ase kemobere ndigie endagera, anyore esabuni, amafuta na echumbi. Na totanyora amafuta, tonyore echumbi yoka abeke chinyeni akore ki? Aragere. Na omwana akana sari ati naki tiga tomenye igo. Kene bomete amaiso igo.
amakong'u Mwaborwa pi.
Pi, kei.
Ekiagera nkorora ekibarua, mogaka tarasuma
wheelbarrow, tarasuma Atome kende.
wheelbarrow atome kende.
Nabo
igo nabo mogoika igo pi.
Nabo tokoria echi amache na omonyo tobwati.
Chinyeni.
Chinyeni. Ekero otabwati ogochi koiba.
Amaene. Na abana rende bakaaka mbarwa
bakanyuoma. Na abana bakanyuoma.
Naende abasani nabo bonsi bakanyuomire.
Obotaka igoro bagwete. Onde atakonye no, onde atakonye onde. Bono omonto orenge eriso riane kana, gaki ntasomete.
Mwana
tata omwabo tasomete. Abana aba naye rende tari barenge gosoma nabwo narenge nguru ake, mbachieti bagende. Oyo oirure, gaki Nyasaye mbwate esingo. Bono na Saitani ere akarua ase arwa akamobogeria ensemo. Bono okobogeria kwaye na abanto bandigereire bang'eire amagega bono buna gaki Nyasaye nki gose eke?
Nki nakorete?
Nki nakorete?
Tekori bori maswali why you?
Ngoenda nde ekona naboria Nyasaye, ase nkogosete gaki otakong'abera. Egekogera natagete omwana one asome, nere ache gonkonya. Bono onye namaene indangerie Omonene mpaka mono Omonene gaki noigwete eriogi eri riane.
Yaani mpaka Nkoikori mpaka kwaba ng'a Omonene nanyigwete?
lakini nyora. Bono nkana Omonene nanyigwete, tanya kong'a mareri, inche mbuyande, onye nkoigwa gakuba ne Panadol nkonywa. Omwana one Panadol nkomoa. Isipokuwa bono okwangaika angaigete na amaimufu na airoka okoboko ogokwang'ete chibesa, amateni embwate.
Okogote bono kwakobwenire emiaka ene.
Okwena
bado otarabwena buya iga.
Ndei chibesa nigo nkorigeria obokong'u, obokong'u oria botari obokong'u, ntabwati nabo ngotegerera igo. Mosike oiroke ase eclinic nare kogenda barora amabera bande amariogo aerire, iroche konya gotorigia chibesa. Manya nabo omonto oyio ankonya nere gocha gocha, ka nanyorire namoira, mosike onde naye aye mama, gwankorire ebiasara naye rero karakora ki? Ong'etie efiri.
Bono abanto bakorigereretie iga iga abanto abange sana, inki okobatebia?
Bono gaki engoteba iga ase ogwancha kwaino, kamwerure gokonya omwana Fera, oria bworanche keria abwate ase omofuko oye, tiga ankonyere omwana Fera. Egekogera endoto abwate ya ogosoma, iyarenge nere eyamu nere kanga ankonya, arore nandusie nonye na amaiga na mama gaki ngwakorete chikondo, lakini ekaba bahati mbaya. Gaki ase ogwancha kwaino, oria oigwete gokunwa, gaki ankonyere omwana Fera, gaki nere aigwe nonye na abagisangi baria bamotoro bamotamete, barore batebe ng'a gaki Nyasaye nare ne chinguru. Ase ogwancha kwaino nkobasaba amabera. Geko naangaikire na omwana o emiaka ene emegima, ntabwati mokonyi onde bwensi, ntabwati chirani, igo ngochiera echirani yaani omonto ogoteba ng'a genda ngarie ase esukuru kwairete omwana, moroche buna mwanyabanto tore mwe abagusii, omonto akona inche rende gochi komokonya, ngogoifaitika, lakini abwo ndore ng'a gaki bare gonkonya nonye na esabuni ase omwana, gaki eyare koba buya. Lakini ase Nyasaye anchire kobakuna, gaki nkonyere omwana Fera nanyora okoboko, achiere echoo, abekere eyanga, ekiagasoma gekomori, ekeene asinywe agende enyasi esigiki iga, eri nekere ntaiyo. Onye tinjo, namobekere amache ase emesa oragere, gaki ase ogwancha kwaino, keri mobwate ase omofuko oino, neba isingi isano, nabo Nyasaye akogebariki. Gaki momonkonyere. Ase ogwancha kwaino nasabire amabera. Egekotari tachiete gotara tabwatera, ne esemi arenge korigi, nere ache gwekonyera.
Basi bono oyore namato oigure na oyore namaiso korora orire, na twakwana amange sana, tumeongea mengi mengi sana, na kweli kama una moyo wa huruma, tuomba kwamba upate kutoa chochote kile ambacho utaweza, tuone kama tutafikia 4 million, 3 million, 2 million, ile ambayo tutaweza, ili tupate kumsaidia dada yetu Vera ambaye wanahangaika sana. Umesikia mengi mazito kutoka kwa mama na umesikia ya Vera. So ni mambo ya kung'ang'ana hapa, kung'ang'ana ile ya kung'ang'ana. So najua kwamba kuna corona, wengi hawako kazi, wengi wamefutwa kazi, wengi hawapati mshahara jinsi ambavyo walikuwa wanapata. Corona imeaffect watu wengi sana, but bado nina imani kwamba Mungu ametuwezesha kupata kile kidogo ambacho tutapata, and let us share. Hata kama ni kidogo, wacha tu share ili tupate kusaidiana, kupeana mzigo na tupate kupunguza yale ambayo yanatukumba kila siku katika jamii. Nataka nikupe namba ya simu, alafu nitakupa paybill pia. Mtu anaweza amua kwamba aweke 1 million. 1 million haiwezi ikaingia kwa simu. So uende ukaweka kwenye paybill ile ambayo tunayo hapa. So kama utaguzwa pale na ukishaweka kitu, pigie Vera, mpe matumaini na pia mwambie kwamba bado katika maisha haya kuna maisha mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kumwandalia. So Vera, tunaweza pata namba ya simu, ile namba ambayo yetu ya utangazaji tulikuwa tumetumia pale. So kwa sasa ningeomba kwamba upate kupatiana kwa mara nyingine, alafu kisha baadaye utaweza kutupa namba, yani ile paybill number. Okay, twende.
Namba ni 07 18 77 32 74.
07 18 77 32 74. Ziko mbili ama ni moja? Tupe moja M-Pesa.
Nyingine ni 07 28 24 19 64.
28 24 19 64. Na paybill?
Paybill number ni 89 67 81.
89 67 81.
Yes.
Ya, hizo namba zote majina yale ambayo yanasoma kule.
Ukituma Kwa M-Pesa Ya 0718 itakuja Nancy Kwamboka Mauti.
kwa M-Pesa? ni?
Alafu ya 28 itakuja Josephine Nyaboke Oino. Paybill itakuja Vera Mauti Medical Fund.
Okay. Basi mpenzi mtazamaji, hayo ndio ambayo tumekuandalia siku ya leo, na natumai kwamba utaguzwa popote pale ulipo upate kufanya lile ambalo unaweza. Haya mambo yanakuwa kwamba ni mambo ya hiari, ikiwa kwamba utaguzwa, hayakuangi kwamba ni hiari lazima kama chama. Ni ile kwamba nimeguzwa, let me do something. Hata kama ni kidogo, sisi tutashukuru kwa sababu kuna wakati mwingine hatupatangi hata pesa ya kununua mafuta mboga, tunakula tu maji na mboga ile ambayo majani tunatoa kwa shamba. So ukitoa chochote kile ambacho utaweza, kitakuwa cha maana sana na kitaweza kupunguza mzigo katika jamii. Majina naitwa Dennis Onyamo katika runinga yetu ya Mwamogusii TV, na nakuhimiza kwamba subscribe, subscribe. Hii ni runinga ama ni TV ambayo tunaendelea kuijenga polepole. Tusaidiane tuijenge, kwa sababu yale ambayo tunaangazia ni mambo ambayo yanakumba jamii. Tunasaidia huyu, kesho tutasaidia ndugu yako ama tutakuwa kwingine. Kwa hivyo ni kitu chetu zote. Sikimiliki niseme kwamba ni kitu changu kinasaidia peke yangu. Ni kitu ambacho kinatusaidia tupate kufikia watu wengi. Wewe kama subscriber, ukihimiza ndugu yako subscribe, rafiki yako subscribe, tutaweza kusaidiana tuijenge Mwamogusii TV, kwa sababu ni community TV ambayo inaweza kusaidia watu katika jamii yetu. May the Lord bless you. Tuonane tena wakati mwingine. Hiki cha Vera sio cha mwisho, bado nitaleta vingine vingi vingi, na acha tuende kusaidiana, tuende kutoa na hatutapungukiwa. May the Lord bless you.
Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore.
Naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Konya oyomino.
Ere karoche.
Chi, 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 chi.
Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye. Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele. Aa no Mwamogusii TV.
Umasikini ni mbaya wapendwa, umasikini ni mbaya wapendwa. Umasikini inaweza kufanya uitwe jambazi, hata kama hujawahi ibia mtu. Umasikini inaweza kufanya uitwe mchawi, hata kama hujawahi kuroga. Unaweza kuitwa muizi, hata kama hujawahi kuiba. Unaweza kuitwa muizi, hata kama hujawahi kuiba. Wanaweza kukuita jambazi, hata kama hujawahi kosea mtu. Umasikini mbaya, umasikini mbaya. Lakini Mungu hadharau mtu. Yeah. Lakini Mungu hadharau mtu. Sikia. Mpendwa, Mungu hadharau mtu. Sikia. Nasema Mungu hadharau mtu duniani, yeah. Kusoma umesoma, kusoma umesoma, lakini umasikini inakukumba, lakini umasikini inakukumba. Umetembea maofisi, walio na pesa wanalipa hongo, hupati kazi. Nafasi yako inachukuliwa na mwingine sababu ya umasikini jamani, sababu ya umasikini jamani, sababu hauna hongo, unarudi nyumbani na vyeti vyako, unarudi nyumbani na vyeti vyako mama, unarudi nyumbani na vyeti vyako ndugu. Umasikini mbaya inaweza kufanya uchekelewe, inaweza kufanya udharauliwe, inaweza kufanya uchekelewe jamani. Umasikini mbaya nasema. Lakini Mungu hadharau mtu. Ni mwaminifu. Lakini Mungu hadharau mtu. Yeye ni Baba. Mpendwa, Mungu hadharau mtu. Nasema Mungu hadharau mtu duniani, yeah. Wamesahau Yesu aliteswa ili tupone. Wamesahau Yesu aliteswa ili umasikini iishe. Wamesahau Yesu aliteswa ili nipone. Utajiri wote ipo kwangu, utajiri wote ninayo, sababu nina Yesu.
Mimi sio masikini tena, sababu nina Yesu. Nimebarikiwa sababu nina Yesu, sitalia tena. Ukimpata Yesu, umebarikiwa. Ukimpata Yesu, wewe ni mshindi. Ukimpata Yesu, hakuna kilio tena. Ukimpata Yesu, hakuna machozi tena. Ukimpata Yesu, wewe ni mshindi. Tutafurahi tuingie Yerusalemu. Tutafurahi tuingie Yerusalemu mpya. Aye.
Lakini Mungu hadharau mtu.
Ndugu jua.
Lakini Mungu hadharau mtu.
Yeye yuko hai.
Mpendwa, Mungu hadharau mtu.
Anatuombea.
Nasema Mungu hadharau mtu duniani.
Kwa majina naitwa Michael Otieno. Mimi ndiye nimeimba wimbo ule wa umaskini. Okay, muda mwingi tunapoimba wengine wanafikiria ni mchezo, lakini ukweli umaskini ipo. Hata waimbaji wengine tuko na umaskini. Lakini licha ya yote tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu huwa hadharau mtu kama vile nimesema katika wimbo. Amenionea huruma ndiposa akatuma rafiki ambaye ni Bro Dennis Onyamo kuja kunifanyia hii wimbo. Sijalipa chochote. Ni kwa neema yake Mungu tu aliamua, kwa sababu ni kitu tu aliona huruma ndani yake na labda hii wimbo ilimgusa, akaona wacha anifanyie. Sijalipa chochote. Okay, rafiki mpendwa, tunapoimba wengine wanafikirianga eti tunafanya mzaha, tunafanya mchezo. Wacha nikuambie kitu sio mchezo. Hii kitu ni kitu yenye iko real. Mimi mwenyewe nakwambia yale ambayo ninayapitia. Nakwambia ni umasikini ukweli kabisa, kwa sababu hata maisha ambayo ninaishi sasa hivi, nashukuru ni Mungu tu. Mimi mwenyewe tangu jana nime struggle sana, lakini kwa maisha yangu siku ya leo nadhani kuna rafiki aliguswa kama akaninunulia, na ni baadhi ya wageni tu wenye walitembea na Bro Dennis Onyamo ndio wakaninunulia sijui ni kalunch ama nikasema hizi ndio pesa ambazo nimefaulu leo kupata maishani mwangu. Na nashukuru Mungu kwa sababu kupata hizi nyakati hizi pia ni neema yake Mungu. Kwa hivyo hizi ndizo pesa ambazo niko nazo siku ya leo. Kwa hivyo tunaposema umasikini, ni ukweli umasikini ipo. Na mimi ni mmoja wao ambayo hii janga la umasikini imeniathiri sana na imeniweza kabisa, lakini nashukuru Mungu kwa sababu najua siku moja, siku moja wewe mtazamaji ambao unaniona, wewe msikilizaji ambao unaniona, siku moja tutakutana tukiambia umasikini bye bye. Na najua ya kwamba hiyo niko na uhakika kwa sababu huyo aliyenituma ambaye akaniambia kwamba Mungu hadharau mtu, najua Mungu hajanidharau, ni muda tu unakuja na muda utafika. Lakini licha ya yote, ningeomba usimame pamoja na mimi kwa hizo nyimbo ambayo imebaki, kama utaguswa, na najua kwamba Mungu ataenda kukubariki. Mungu ataenda kukufungulia milango. Mungu ataenda kufungua milango za njia zako, kazini, labda Mungu atafungua milango kwa shambani, kwa biashara, Mungu atafungua mlango. Mimi niko na ushuhuda wa watu wengi sana ambao wameweza kusimama na watumishi wa Mungu na sasa wanaweza kusema ya kwamba Mungu amewaonekania. Asante sana Bro Dennis Onyamo kwa kusimama na mimi kwa kutoa hii wimbo. Najua kwamba hata wewe Mungu anaenda kufungua milango yako. Na hiyo ndilo ombi langu ninapoenda kuomba jioni, ninapoenda kulala, hilo ndilo ombi yangu ninapoamka asubuhi, ya kwamba wale wote ambao wanasimama na watumishi wa Mungu, Mungu asimame pamoja nao na Mungu afungue milango zao. Milango za kuenda ng'ambo, milango za kutoka ng'ambo kuja huku, wale walioko nje, naomba Mungu awafungulie mlango na waongezee cheo kabisa na mubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Namba yangu ya simu, labda unaweza taka kunipigia ama kuongea na mimi, ni 0724 047 047, 0724 047 047. Hiyo ndio namba yangu, ukipiga itaingia, unaweza kuongea na mimi. Mungu akubariki sana na Mungu azidi kukuonekania.